Bwana, mambo vipi?
Poa, habari ya kazi?
Safi salama.
Mimi niko poa tu.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Elk Lutengano. Naitwa Godfrey Elk Lutengano. Nimetokea Geita, Katoro.
Safari ya kutoka Geita mpaka Dar es Salaam kuja kumshuhudia mwananchi au uko hapa Dar es Salaam?
Hapana, nimetoka Geita, nimekuja kumshuhudia mwananchi akimkanda mnyama.
Da, vipi sasa ikitokea mkapoteza mechi ya baadaye?
Kawaida mimi nina uzoefu wa hizi mechi, sinaga shida yoyote. Ikitokea tumepoteza ni hali ya mchezo, ni bahati mbaya. Kwa hiyo sina shida yoyote. Ikitokea ni hivyo, lakini mimi na uhakika kwa dua zangu, maana nimeiombea timu yangu ipate ushindi. Kwa hiyo na uhakika tutapata ushindi bila wasiwasi.
Timu ya wapinzani wako Simba unaionaje kuelekea mchezo wa baadaye?
Timu ya wapinzani wangu ina ubora, ni nzuri, sio kusema ni mbaya sana, ni nzuri, lakini na sisi tutatumia uzoefu wetu na ubora wa wachezaji wetu kama vile Nzengeli, Aziz Ki, Pacome, Yao Kouassi, au wanaweza kufanya kazi nzuri sana kwa sababu unajua mechi ile ya kwanza waliotufunga goli mbili, Simba walikabia juu, kwa hiyo tudhibiti sana, tulishindwa kufanya chochote. Ndio maana tulikuwa tunapiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo kwa sasa hivi na hakika kocha amelifanyia kazi na uwezo wa wachezaji wetu wale lazima tutawalazimisha wao wacheze zaidi kwa kuzuia, kwa sababu tutakuwa upande wao wa juu. Kwa hiyo na uhakika tutapata ushindi.
Simba hajapoteza mchezo hata mmoja kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa. Leo anaenda kucheza mechi ya 7. Nyinyi tayari mmeshapoteza mchezo mmoja. Kwenu nyinyi haiwatii hofu kuelekea mchezo wa baadaye?
Hapana, dabi bwana inaga cha kusema una timu bora kiasi gani, hata kama hujapoteza mchezo wote, siku ya dabi ni kitu kingine. Mambo yanakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi na uhakika tutapambana, siwezi kumdharau mtani, lakini tutapambana na uhakika tutajitahidi tutapata ushindi tu.
Mechi ya jana mwalimu Robertinho alisema kwamba yeye anafurahia kucheza dabi.
Ndio.
Kwake yeye dabi huwa ni furaha, sio pressure. Kwenu nyinyi kauli mmeipokeaje?
Haya ni maneno ya kawaida tu, lazima aongee hivyo tu. Hakuna mtu ambaye haogopi dabi, kuanzia viongozi wa Simba, viongozi wa upande wa Yanga, makoch, hakuna ambaye haogopi dabi. Hata wachezaji wenyewe hakuna ambaye haogopi dabi hata siku moja. Yale ni maneno tu, kama msemaji wao mwenyewe aliongea, akatusifia ubora wetu tulionao, inakuwaje kocha wao asiogope Yanga? Yanga ni timu kubwa ese. Yanga tunapiga. Wewe mwenyewe unaona mpira tulionao sasa hivi. Kwenye michezo yote mashindano tuliocheza sasa hivi, sisi ni watu ambao tumesonga mbele kwa kupata ushindi kuliko wenzetu hao wanaungaunga tu kwa draw hivyo wanaenda. Lakini kwa sisi timu yetu inajitahidi sana, tutapata ushindi tu.
Maxi Mpia Nzengeli yupo leo, unaona akifanya jambo kwenye game ya leo?
Max Nzengeli anaweza kufanya jambo, lakini sisi tunawategemea wachezaji wote. Sisi wale wachezaji wote wanafanya kazi kubwa sana. Unajua akisipo kwa mfano Nzengeli ni bora sawa, lakini anaweza sio bora kama kuna wachezaji wengine muhimu wasiwepo. Kwa mfano kama vile Aucho, Mwamnyeto, Diarra mwenyewe akisipo kuwepo unaweza usione ubora wa Nzengeli. Kwa maana hiyo sasa sisi huwa tunaipongeza timu yote. Timu yote kwa ujumla wake inafanya vizuri. Unapofanya vizuri ndio kupata kwetu matokeo mazuri. Kwa hiyo haijalishi kwamba Nzengeli peke yake anaweza kufanya kazi pasipo kushirikiana na wenzie. Kwa hiyo cha msingi naomba timu yetu sisi isiyo na pressure, washirikiane kwa pamoja tuweze kupata ushindi.
Wiki siku chache za nyuma tumeshuhudia mkiingia kwenye tuzo zile za kugombania klabu bora ya mwaka ya barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwenu nyinyi kama mashabiki mlijisikiaje baada ya kuona taarifa ile kutoka CAF?
Tunajisikia faraja kwa sababu ni kitu ambacho hakijaitokea kwa taifa hapa ndani ya nchi yetu, hakijaitokea kwa miaka, yani haijaitokea kabisa. Kwa hiyo tunajisikia faraja sana, na ingekuwa kuna uwezekano tungeombea waweze kushinda, maana usiseme tu nani timu tu, usimsahau Mayele, naye yumo. Mayele alikuwa ni wetu. Kwa hiyo tuwaombee tu waweze kupata ushindi. Kishindikana sio mbaya, tumeonyesha hatua fulani kwa sababu wenzetu na timu zingine hizi hakuna aliyefanya hivyo.
Diarra pia yupo ananyang'anyia, anagombania kinyang'anyiro hicho cha golikipa bora barani Afrika.
Ndio.
Ni furaha kiasi gani?
Na furaha sana na hakuna mtu nayemwamini kama Diarra. Nikwambie kitu, asipokuwepo Diarra kwenye mechi, Diarra pamoja na Aucho, mimi wanafadhaika sana. Kwa hiyo ni mmoja wa mchezaji nayemwamini sana, namtegemea kwa kweli.
Kwa hiyo leo kama wataingiza fulu mkoko, mna uhakika wa kupata matokeo?
Yaani leo sawa kikiwepo kikosi chenyewe sawa, awepo Diarra, awepo Mwamnyeto, pale beki namba 4 itategemea na kocha ataamua nini, kama mweke Baka au mweke Jobu, sawa, haina shida. Pembeni akiwepo Yao Kouassi, alafu upande mwingine akiwepo Johnson Malisa, haina shida kabisa. Pale katikati awepo Aucho Mdasili, sio mbaya. Kule mbele akiwepo Pacome Nzengeli, akiwepo nani huyu Aziz Ki, sio mbaya, sina shida na hilo.
Tumalize na mshambuliaji gani hapo?
Upande wa mshambuliaji kwa sasa tutabidi tuanze na ule dogo tu Clement Mzize, kwa sababu mikimbio yake japokuwa Unajua upande wa strike kidogo bado tunapata shida kidogo, lakini bado mchezaji ambaye tunamtegemea sasa hivi ni huyo tu Clement Mzize. Angalau mikimbio yake ina afadhali kidogo kuliko hao wengine.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, haina shida.